Hamjambo? Mambo? Na wasalimu kwa jina la Jamhuri. Naona kazi mnaendelea kweli hapa. Mimi naitwa Nawanda, mkuu wa wilaya ya Tabora. Hodi Tabora. Hodi Kachoma. Nimekuja kuwatembeleni leo, lakini leo ni siku ya usafi. Na kama ilivyo adha, basi na sisi tunajumuika kufanya usafi pia, ili na nyie pia muone na sisi hatu viongozi, na sisi tunajitolea kufanya usafi pia. Tunaongoza kwa mifano. Kwa hiyo na mimi nimetembelea soko lenu, sio chafu sana, mmejitahidi kwa kweli, lakini tu ninawaomba basi muendelee kufanya usafi, msisubiri kila Jumamosi, lakini kila mmoja wenu asubuhi akiamka kwenye eneo lake lile anafanya usafi, alafu baadaye mnachukua mnapeleka kwenye nani zile kwenye bins ambazo tumeweka, na bahati nzuri tumeweka bins nyingi pale, na leo tumepita, na mimi nilikuwa nataka nipite nikague, na nimekagua na tumefanya usafi lile eneo. Kwa hakika nimefurahi sana, kwa sababu na sisi kama serikali tunajitahidi, kila mnachokitoa hapo kuweka pale na sisi tunakitoa, si ndio jamani? Lakini pia nimeenda chooni kuangalia, hali sio mzuri sana. Kwa hiyo nitamwagiza mkurugenzi tuangalie jinsi gani tunaweza kufanya kuboresha kile choo, bado ni hali sio mzuri, ni kichafu. Sawa eh? Ni kichafu sana. Lakini serikali ina mpango wa kutekeleza miradi mitatu mikubwa ya kimkakati: mradi wa soko, stendi pamoja na machinjio. Kwa hiyo na soko letu hili hapa tutapata fedha kwa bajeti ijayo. Kwa hiyo tutaendelea kuboresha, na sisi tutajenga hapa hapa, hatuhami kwenda kokote. Kwa hiyo soko letu tutajenga hapa hapa. Kwa hiyo wale watu waliokuwa wanakuja wataendelea kuwepo hapa hapa. Kwa hiyo tunachotaka kufanya ni kuboresha tu mazingira. Basi na wewe ulikuwa na sehemu yako kuuzia machungwa, unauzia maembe, unauzia ndimu, mama yangu nitilie huko pale, basi kutakuwa na sehemu za mama ntilie kama kawaida, wala tuwapelekeni sehemu yoyote. Kila kitu ni hapa hapa. Mtu ana jambo la kushauri mawili matatu kwa niaba, basi karibu na mimi nipate, si ndio jamani? Haya,
Mheshimiwa, mimi na kero moja ndani ya eneo letu la soko halina njia maalum ya kuingiza bidhaa kama wadau.
sawa sawa.
Tuna sehemu moja tulijibanza tu hapo, tuna kelele sana huyu mwenye ghorofa hili. Kishamwambia afisa, nadhani alikuwa ni afisa biashara aliyopita, sijui yupo, tutolee njia kutoka hapa kwenda huko. Hii soko lina njia nyingi zinazoainisha kwenda barabarani, lakini leo tuna njia hii moja, unaendea bidhaa kule zilikoshushiwa, kichochoro kimoja tu hicho, kitoka hapo ndo njia.
Moja.
Lakini wakati tunatengeneza hili soko kulikuwa na plani ya njia, kila inayotoka inaenda barabarani, mtu akiingilia huku anatokea huku. Lakini leo kuna njia hii, karavati hatujapewa pale. Kuna zile njia watu wameziba njia, wameweka meza
Wanafanya biashara.
yani njia zile zote zimezibwa.
Sawa.
Kwa hiyo soko letu lina shida hizo. Ukitoa biashara kule, ukiweka hapo, yule mama anakupiga faini. Yeye kaweka karavati na huyo afisa biashara alituambia atatuwekea karavati za kuvukia japo kwa bajaji, lakini utekelezaji hatuoni.
Sawa. Sawa. Sawa.
Alafu hapo pili kuna dampo kubwa sana uchafu, yaani shimo lipo kabisa. Sasa huwezi kufanya biashara sehemu ya nani, masika maji yanajaa.
Sawa.
Naomba mtuboreshe na hii miundombinu ya njia iwe wazi, kila njia ilipoainishwa iwepo, ili tuendelee na biashara.
Hamna shida. Sawa. Sawa.
Mimi naitwa Said Rashid, mkazi wa Tabora, mfanyabiashara ndogo ndogo ndani ya soko la Kachoma.
Sawa. Njia inayoingilia sokoni imezibwa na baadhi yetu sisi wenyewe ndio tumeweka biashara humo. Kwa hiyo unapoona wewe mpenyo wa kufanyia biashara umepata, hata ujali kusema mwenzio pia anahitaji kuingiza biashara, tumefunga. Kwa hiyo kwanza ni sisi wenyewe ambao tumeweka hizo meza huko. Kwa hiyo nitapita nitaangalia pia. Lakini pia kwa sasa hivi, kwa sababu nimewaambieni kwa bajeti yetu ya mwezi ujao inaanza tarehe 1 mwezi wa 7, tunataka kuboresha soko. Tuna mradi mkubwa sana, tutakuwa na soko kubwa la kisasa. Kwa hiyo haya yote tutayaweka na yote yameshatekelezwa tayari. Sawa jamani? Kwa hiyo baada ya kumalizika huo mradi, tutakuwa sasa tuna njia nyingi za kuingia na kutokea, na hatutaruhusu mtu ile njia ya kuingilia biashara, basi na wewe upange uweke meza yako.
Hapana, si unataka mtu akishusha mzigo wake basi moja kwa moja unakwenda mpaka sehemu yake, ili na sisi wafanyabiashara wadogodogo basi tupishe njia, kwa sababu ukiweka hata meza kwenye barabara itakuwa hata yule mnunuzi anaokuja kununua hapiti, atapita wapi? Kwa hiyo nyewe wenyewe mtajikosesha mapato.